Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu kwa Mange Kimambi zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuja na kuposti interview ambayo jana Lil Ommy alifanya pamoja na Rick Ross.
Okay.
Na Rick Ross bwana, baada ya kuulizwa kuhusiana na Hamisa akasema kwamba there is a connection, kwamba bwana mimi kuna connection iliyopo kati yangu pamoja na Hamisa, na nimeshaona ni mtu ambaye ana focus, mtu ambaye ana malengo, mtu ambaye anatamani kuwa mkubwa. So anasema kwamba Rick Ross anasema nitamsupport kuhakikisha kwamba nitahakikisha kwamba bwana namsupport kwenda kuwa mtu wa mataifa zaidi.
Yeah. Kadri niwezavyo mimi. Okay.
Na anasema kwamba kitu ambacho nataka nikione kwa Hamisa Mobetto, Rick Ross anasema I wanna see her win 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 win. Ndo kitu ambacho Rick Ross anasema kwamba mimi bwana nachotaka kuona kwa ule binti ni mafanikio.
Mafanikio yake, anapiga hatua.
Ni mafanikio, ana win, anapiga hatua, anaingiza pesa na nini na vitu kama vile.
Yeah, sure.
Mange Kimambi bwana akaja akaposti hicho kipande cha interview ambacho Rick Ross anamwongelea Hamisa. Afu nakuja na kusema kwamba mzee baba anasema there is a connection. I wanna see her win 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 win. Akaja akasema hivi Bitu Kinao ambaye ni Zari Boss Lady anaona kwamba hivi Bitu Kinao anaona haya aliyokuwa anamuita cheap and poor, sasa yeye ndo kabaki cheap peke yake. Anasema watoto wadogo wame move on to bigger thing. Anasema yeye hadi leo anang'ang'ania eti I'm glad you choose the color we agreed on. Pumbavu, alafu akacheka.
Okay. Kwa maanake haja move.
So anasema wale wengine wamesha move lakini yeye haja move.
Bado yuko pale pale. Okay.
Baada ya kusema hivyo bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba Mondi mpaka anaona aibu vile walivyokuwa na mdharau yule mtoto. Mungu atawaonyesha miujiza, watabakia nyuso chini. Kwa sababu kwamba yani Mange Kimambi, kwani Tukinao alikufanya nini jamani? Cha kushangaza hata wewe umeshindwa kumove on kabisa, ukaachana na huyo Tukinao ukafanya mambo yako, maana kila siku namuongelea yeye tu.
Kwa maanake anamwambia Mange Kimambi, inaonekana wewe pia umeshindwa kumove on kwa sababu kila siku miaka na miaka, miaka wanakuambia toka mwaka 2015 sijui 14, yaani toka tu Zari kuingia kwenye mikono ya Simba, Mange Kimambi pia naye akaanza naye mpaka leo.
Ila sasa kwamba Mange ndo alobaki wa kumwambia ukweli yule ajuza. Ana mashauzi sana kuwaona wenzie wa hovyo, wakati yeye mwenyewe hapo alipo ni kwa msaada tu wa Ivan. Anasema kwamba mwingine anasema kwamba Damange is the next millionaire. Anasema kwamba ile business concept yako nayo inahitaji magenius kuielewa upeo wake. Anasema mie pia ameniteka na ngoja tu kusubscribe kwenye app kujilia misosi itakayofanya ni konde. Anasema pia kupata dating tips ndo namba 2 ninayongojea. Anasema tumevunjwa mauno ya hovyo na bure na waramba lipsi na matapeli. Anasema Mange tunakusubiria mno. So huyu yeye ni mtu ambaye anasubiria ile
Ile project ya Mange.
project ya Mange, na anasema kwamba Mange anaenda kuwa next millionaire kwa sababu ile project yake itamuingiza pesa.
Millionaire. Okay.
Kwa sababu kwamba Msauzi ataingia live sasa hivi tu kuchamba Watanzania wote waliomtukana kisa Hamisa kusifiwa na Rick Ross.
Siku hizi Zari ameshakuwa tofauti kabisa na zamani. Yaani siku hizi Zari kuwa na japokuwa anaweza kafikia point labda kaandika hata caption, lakini siku hizi live huwa sio mtu ambaye anaingia ingia mara kwa mara. Siku hizi naona anabadilika, nyakati zinabadilika na unaambiwa mabadiliko yapo kwa mwanadamu. Yapo, yani huwezi kuzuia kubadilika kwa mtu. Kwa hiyo Zari naye akasema na nilikuwa nakuwa naongea sana, alafu mwisho wa siku anakuja kuchukuliwa kama mtu wa ovyo, anapotezea.
Huyu hapa anasema kwamba nimemisi kweli kweli vichambo vyake. Kwa sababu kwamba tushazoea sasa hivi tunalipa tozo, bando ziko juu and still we are here Instagram. Si nani Zari alikuwa anasema wapandishiwe bando hao.
Zari the Boss Lady. Kwa sababu machifu bando hayo si 500 si ni nini?
Chipu bando, chipu bando.
Kwa alikuwa na chamba sisi, alikuwa anatuonea wivu tu wa Tanzania, tuna mabando kidogo yako chini.
Kwa akawa anaumia, yani kama vile ningekuwa wangepandishwa mabando hawa wasingekuwa wananichamba.
Kwa hiyo sasa kwamba Mungu amsimamie Mama Dylan. Kwa sasa kwamba ndugu yetu mwingine anaenda kutuwakilisha kimataifa. Anasema peperusha bendera vyema Hamisa, watajua Tanzania ipo, watake wastake tu hawa Marekani.
Well, of course, yeah. Maanake hapo si Rick Ross akija kuonekana yupo na Hamisa, ni kwamba yule Hamisa nani Rick Ross ana date na mtoto kutoka wapi huyo? Kutoka East Africa ambayo ni Tanzania. Kwa hiyo tunakuwa tumepata sifa nyingine tena, Tanzania inakuwa inatangazwa kimataifa zaidi na Hamisa Mobetto.
Huyu hapa anasema kwamba na wa Black America watajua nyumbani kwao ni wapi.
Wakaanza kusema kwamba okay, labda mimi pia ni Mtanzania.
Nishaona fanana kabisa.
Mbona mimi mwenyewe nataka kuona nifanane na watu wa kule. Huenda na mimi pia ni Mtanzania. Ya karibuni sana. Na Hamisa iko muda sio mrefu anatua huko.
Huyu hapa anasema kwamba karibu Tanzania, nchi ambayo tumezaliwa na baba mmoja na mama mmoja. Stress utazitaka wewe tu. Ongea kwamba nimecheka alivyojisnap kwenye Escalade kama mtoto mdogo. Du, I say, Zari the Boss Lady kiboko.
Nani huyo Diamond?
Huyu hapa sasa kwamba mimi kwamba alimchekesha sana Zari the Boss Lady alipokuwa anajisnap kwenye ile Escalade, sasa ndo alikuwa mtu wa kwanza.
Okay, kwenye ile ya alikuwa mle ndani nini anajicheck nini, anampongeza Diamond, hongera sana isee.
Huyu hapa anasema Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba yani yule mwanamke bwana Diamond anambabaisha kwa vitu vidogo vidogo mno. It's so sad I say.
Kwa kumbe angekuwa ni Mange Kimambi asingekuwa anababaika kwa vile vimali vidogo vya Diamond. Angekuwa na kazi anasema hapa hamna kitu cha maana chochote hapa. Gari za hivi ndo nitishie mimi. Kwa hiyo Mange asingekubali kabisa kutishiwa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani huyu dada ananichekeshaga sana anavyomsema Bitu Kinao. Kwa sababu kwamba najua comments zitakuwa chache kwa sababu watu wameachwa mbali kwenye lugha hapo.
Okay. Ya ila close.
Yeah, of course. Lakini sema kulikuwa na nali.
Nani?
Kulikuwa na tafasiri ya Kiswahili.
Kwani kwa anaandika kwa Kiswahili pale?
Ilikuwa maandishi ya tafasiri ambacho anakizungumza Rick Ross.
Ilikuwa yani akiongea ina subtitle pale.
Yaani kwenye ile interview sawa, kuna maandishi ya Kiswahili, kuna subtitle za Kiswahili ambazo Lil Ommy kaziweka. Kwa maana yake inawarahisishia wabongo sababu tunaelewana.
Okay.
Ni kwamba bwana,
Na mimi sasa nilikuwa mimi sikuangalia, nilikuwa sikiza moja kwa moja, ndio maana nimeshtuka kidogo. Sema kumbe kuna subtitle pale chini. Kwa siangalie, nilikuwa nasikiza ni straight ya moja kwa moja, ni sitaki yaani moja kwa moja.
kwa wewe ni mtu ambaye kitu kilikuwa kinazama.
Ya so girl, so entrepreneur, so focus, ya unajua yes. Wewe anamaanisha nini?
Sasa kwamba mimi kwamba mimi nasikia raha jamani, Tanasha na trend Kenya na Nigeria. Anasema Hamisa na trend Tanzania na USA. Anasema Tukinao wamebaki na familia ya Diamond tu. Anasema imposti ama aposti TBT zake na domo angalau wa trendi.
Da.
Kwamba imposti ama aposti yeye TBT zake na domo ili atrend.
A posting ila trend. Okay.
La sivyo hana kisha kutrend.
Lakini wenzake Kenya na Nigeria, huyu mmoja Tanzania na USA.
Sababu Tanasha yuko Nigeria.